Popote pale ulipo unatazama QTV Michezo usiku wa leo. Karibu, mimi ni George Ajowi. Tunaanza na kandanda na huku Kenya ikitarajiwa kupambana na Guinea Bissau katika mechi ya kuwania kushiriki katika dimba la AFCON mwaka 2017 kesho saa 1 usiku, nahodha Victor Wanyama bado hajawasili Bissau. Wanyama ambaye anasakata soka na timu ya Southampton ya Uingereza alikosa ndege ya kutoka Morocco na akalazimika kuchukua ndege hadi Senegal ambako atalala na kwenda Bissau hiyo kesho asubuhi. Mechi ama wachezaji wanaosakata soka nje ya nchi wakiwemo Johanna Omolo, Arnold Origi, David Kalabao Wino, Anthony Terry Akumu na Jesse Were wameshafika Bissau, huku Brian Mandela akitarajiwa kesho usiku, akitarajiwa huko leo usiku kutoka Afrika Kusini. Harambee Stars chini ya kocha Stanley Okumbi ilifanya mazoezi katika uwanja wa taifa wa Guinea Bissau. Harambee Stars inasaka ushindi wake wa kwanza katika kundi E katika mechi ya kesho. Mechi ya mkondo wa pili itachezwa Jumapili hapa jijini Nairobi.
The problem maybe with the previous matches, we used maybe to play with the two defensive midfielders. Yeah? Now at the moment, because of course looking at the league standing, we need to win so that maybe we can go to the next level. So the best we can do is make sure that we play maybe with one defensive midfielder, then with one attacking-minded player. So that means that there is a big competition in that position because we have four midfielders, three of them they are attacking midfielders, then one defensive. So for me, it's quite a challenge to most of them, but the one that will fit with our plan, then we'll go with him.
Na bila shaka tunaitakia timu ya taifa Harambee Stars kila laheri katika mechi hiyo ya kesho dhidi ya Guinea Bissau. Katika matokeo mengine, katibu mkuu wa FKF eneo la Mlima Kenya James Kamau amesema kwamba ameweka mikakati kabambe mashinani ili kuhakikisha kwamba kandanda ya Kenya inapiga hatua kubwa chini ya utawala wa Rais Nick Mwendwa. Aidha, Kamau amesisitiza kuwa safari hii soka ya kinadada itapatiwa kipaumbele.
Kama taifa lolote lataka kandanda yake inawiri kabisa, wadau hawana budi ila kuweka mikakati ya kulea talanta mashinani. Tangu rais wa FKF Nick Mwendwa na timu yake ya mabadiliko wachukue hatamu ya utawala wa FKF, wameonyesha dhahiri nia yao ya kuirejeshea Kenya hadhi yake kisoka. Katika maeneo ya Mlima Kenya, kauli mbiu ya inua soka mashinani imeonekana tayari.
Nimehakikisha ya kwamba hapa mashinani tumepata wadhamini, kwa sababu lazima uanze mashinani. Kwa hivyo nilikuja hapa mashinani Kiambu County, nikahakikisha ya kwamba kila sub county katika Kiambu kuna mipira yenye inaendelea, na pia nimehakikisha ya kwamba nimetafutia vijana wadogo ambao ni chini ya umri wa miaka 14 mipira, kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wanafanya mazoezi. Kama unavyoona mimi niko kwa kiwanja, kama hapa unaona ni mazoezi inaendelea.
Aidha, kuna mpango wa kuhakikisha eneo hili lina timu mbili katika ligi kuu ya SportPesa.
Na ile timu yenye tuko nayo ni Thika United, na hatuwezi sema ni yetu pase, kwa sababu Thika United ni timu yenye iko na kila mtu. But Kiambu tunaelekea hapo. Tuko na timu zenye ziko nationwide, Div 1 na Super League zenye zimetoka Kiambu County, na tunajua ya kwamba baada ya mwaka moja ama mbili tutakuwa na timu katika KPL.
Pia safari hii kandanda ya kinadada imepewa kipaumbele.
Katika Aberdare branch tuko na mikakati. Tumeweka mikakati tukishikana na mwenye aliteuliwa kuwa msimamizi wa mpira ya wasichana, tuhakikishe ya kwamba tumeenda katika mashule, shule za upili na shule za msingi. Tunataka timu zetu zianzie hapo, tukue tuna tap hiyo talent katika huo umri mdogo ili akuwe na miaka mingi ya kucheza.
Katibu mkuu wa FKF eneo la Mlima Kenya James Kamau ameishauri safu ya kiufundi ya Harambee Stars kwenda mashinani kutafuta talanta.
Ile technical team yenye imeajiliwa na FKF lazima ikubali kwenda, hiyo nimekuambia ugatuzi, wakubali kwenda pale mashinani watafute wale wachezaji ndio wakuje wacheze hapa juu, kwa sababu Harambee Stars isichezewe na Gor Mahia, AFC na Tusker. Harambee Stars inafaa ionekane uso wa Kenya yote.
Joshua Makori, mwanaspoti wa runinga ya Q, Nairobi.
Tuachane na kandanda na tuangazie ndondi ambapo bingwa wa masumbwi barani Afrika katika uzani wa welter Rayton Okwiri amedokeza kwamba atajitahidi na kushinda dhahabu katika michezo ya Olimpiki itakayokuwa jijini Rio, Brazil mwezi wa 8 mwaka huu. Okwiri na Peter Mungai ndio mabondia pekee waliofuzu kwa michezo ya Olimpiki baada ya kunawiri jijini Yaounde, Cameroon.
Wakiondoka hapa nchini juma lililopita kwenda Yaounde, Cameroon kwa mashindano ya kufuzu kwa michezo Olimpiki, mabondia 13 wa Kenya walikuwa na matumaini ya kuwakilisha Kenya katika michezo Olimpiki. Lakini waliporejea nchini jana usiku, ni mabondia wawili tu ndio waliokuwa na tiketi ya kwenda Brazil mwezi wa 8 mwaka huu. Peter Mungai akishiriki katika uzani wa light fly na Rayton Okwiri wa uzani wa welter watapeperusha bendera ya Kenya katika makala ya mwaka huu.
Mchezo ulikuwa mgumu, ilikuwa ngumu, ilikuwa tu kujitahidi, bidii yangu ndio kwa maana nilifika mahali nilifika.
Sasa na feel vizuri sana. Mwanzo nashukuru Mungu sana kwa kunipatia hii nafasi ya kuqualify.
Mungai alijinyakulia tiketi baada ya kushinda shaba katika pigano lake. Rayton Okwiri alipata tiketi hiyo baada ya kushinda dhahabu katika fainali ya uzani wa welter. Hii ni baada ya kumshinda Misri Said Mohamed Waldi katika fainali ya Jumamosi. Okwiri ambaye alifuzu kwa robo fainali bila kuingia ulingoni atakuwa akishiriki kwa michezo Olimpiki kwa mara ya kwanza baada ya kujaribu mara mbili bila kufanikiwa.
Ile kitu mimi ilinifanya ikaniokoa ilikuwa ni nilipata bye nikakuwa mbele, so hao walicheza mbele yangu kama mimi sijacheza. So mimi nilikuwa mahali nilikuwa naangalia ma mistakes zile zilikuwa zinafanyika mbeleni. So nilipoanza kucheza ndio sukuma.
Kenya ilishiriki katika mashindano haya ya bara la Afrika ikiwa na changamoto. Hakuna mchezaji aliyeshiriki mechi ya kujipima nguvu nje ya nchi, kwani wengi wao walitegemea mashindano ya humu nchini. Kwa Okwiri, pigano lake la mwisho nje ya nchi lilikuwa mwaka jana.
Kuna kama hii game tumeenda hii juzi hii qualifier, hakuna mtu ambaye alienda katika exposure yote. Mwisho kucheza game yangu mimi nilicheza mwisho last year mwezi wa 6. So hakuna exposure yote nimeenda hapo. Tumekuwa tu train local hali hapa.
Juu sasa kama mimi na coach mwenzangu tumekuwa nje kwa hizi michezo za APB na tumeona sasa tulitrain wetu na style ya kule APB. Sasa tumekuja tukapata upande wa Waarabu wana style zingine wanakuja kuogelea ambaye sasa tumeweza kuzijua, lakini sasa kama tungeweza kwenda na ile style tulikuwa tumepanga na APB.
Kwa mara nyingine tena, suala la waamuzi kuonesha mapendeleo lilijitokeza katika mashindano ya Yaounde.
Michezo haikwenda, judgment pia haikuwa mzuri vile. Haikuwa fair.
Na uamuzi uwe wa ukweli. Hakika tungekuwa na vijana kama wanne size wale wangekuwa wamequalify.
Licha ya Wakenya wawili tu kufuzu kwa michezo Olimpiki, Kenya bado ina nafasi ya kufuzu kwa michezo hiyo ya Rio katika mashindano ya dunia ya AIBA mwezi wa 5 nchini Kazakhstan na vile vile katika mashindano ya dunia ya AIBA Open Boxing yatakayofanyika Azerbaijan mwezi wa 6 mwaka huu.
Olympic maandalizi mazuri ni kupata exposure enough. Bado qualifier moja ambayo itawezekana, serikali ipeleke hao mabondia wengine ambao hawaja qualify waende katika hiyo world level, waone kama wata qualify huko.
Michezo ya Olimpiki itaanza tarehe 5 na kukamilika tarehe 21 mwezi wa 8 jijini Rio, Brazil. Naam, kwa Rayton Okwiri na Peter Mungai tunawapatia kongole, na kufikia hapo nakamilisha taarifa zetu za michezo usiku wa leo. Kutoka kwangu George Ajowi na kutakia njozi njema na kuacha na utabiri wa hali ya hewa.